Kuna muda unaweza kuona dunia imekuelemea, kumbe ndugu zako, majirani zako au watu wako wa karibu ndio wanayekusababishia matatizo. Hicho ndicho ambacho tunakiona kwa kijana Clam Vevo ambaye analazimika kuweza kuhama mjini akizani ni shida za kawaida, kumbe ni baba yake mzazi huyo hapo ambaye anasababisha mengi zaidi kuweza kumrudisha kijana wake. It's okay. Kabla tujaenda mbele zaidi, tunaona kutakuwa na mabadiliko pia kati ya waigizaji, ambapo Salamash ambaye tumezoea kumuona kwa muda mrefu atabadilishwa sasa na Aisha. Hivyo tuwe tayari na tuwe makini kwa ajili ya kuifuatilia hiyo. It's okay, twende katika chambuzi zetu. Tunamuona kijana mdogo Angel, binti huyo hapo Angel, na huyo ni babu yake na Angel. Binti Angel yeye anaonekana ni mwanga kiuhalisia, yani ni mwanga kweli kweli, na amealithi hayo kutoka kwa bibi yake, na babu yake pia naye ni kigego. Na sasa hivi tumeona wamerudishwa wote, wanarudi nyumbani, na nyumbani ni kwa babu yake. Kwa hiyo kwa babu yake kutakuwa na wachawi wawili, mtoto Angel pamoja na mzee mzima mwenyewe baba yake na Mr. Clam. Lakini kitu ambacho nashindwa kuelewa hapa ni kwa nini Clam anatakiwa arudi kule? Kuna siri gani iliyojificha kwa Clam kuweza kurudi kijijini? Yes, issue ni pesa? Hapana, ninaikataa. Yes, ninakataa, issue sio pesa, kwa sababu Kipara alipohitaji pesa yake ya mshahara, binti Angel amekunja mikono kwa nyuma, ikapatikana 100,000 na akaweza kumlipa. Hivyo tatizo sio pesa, angaliweza kuilipa. Lakini vipi kuhusu mama yake na Clam? Kuna shida gani hapa? Tumeona baba yake na Clam pamoja na mama yake na Clam hawakai pamoja. Ni watu ambao wanaonekana wanakinzana sana sana, na tumeona mara kadhaa baba yake na Clam anaenda nyumbani kwa binti mmoja anamuuliza, na atuelewe huyu anayemuuliza kuna siri gani iliyojificha hapo. Kiuhalisia tunapokuambia movie hii bado ni mbichi, hichi ndicho tunachokimaanisha. Bado kuna mengi zaidi ambayo hayajaweza kuzungumzwa katika movie hii ambayo yanaonekana kuja kuwa makali zaidi. Lakini vipi kumuhusu binti yetu huyo hapo ambaye anakuja kubadili wasfu wa Melissa, ambaye yeye ndo atakuja kubadili kuwa Melissa? Unadhani ataweza kucheza na kuvaa husika vilivyo? Mimi nampa kura zote kwa sababu tumeshamuona katika Snake Boy akicheza kama mpenzi wa Butua. Na alikuwa ni mtu pekee aliyekuwa akimpenda Butua na alimfuatilia mpaka mwisho. So sidhani kama kuna kitu ambacho kitamshinda. Lakini vipi kuhusu kijana wetu Angel? Tabia anazozifanya mbona kama haziendani? Mambo anayafanya ni makubwa kuliko umri wake. Baba yake ni kweli bado hajashtukia michezo ya mwanae, au kuna siri inajificha? Lakini hata kama kuna siri, baba yake ni design gani ya mwanaume unayekuwa hivyo? Mwanamke anapokuja kukushauri mambo mengi, yeye amekuwa ni mtu wa kukataa, amekuwa ni mtu wa kuclash. Ni kwamba alikuwa ameishiwa pesa mpaka akaamua kufanya hivyo? No. Lakini pia tumepata kitu fulani katika sehemu iliyopita. Kumbe huyu ndio alikuwa mama yake na Angel, na aliuawa, na inasemekana kwamba Angel mwenyewe alishiriki kumuua mama yake, lakini ni madawa ambaye yeye amemezeshwa na bibi yake, ambaye pia yeye mwenyewe hayafahamu, ambayo anakuja kujishtukia tu amefanya kitu ambacho hakiwezekani. Haya ndiyo ninayekuambia kwamba kuna muda mtu unayemwamini, mtu aliyosimama kama mtu wako wa karibu, anaweza kukusababishia matatizo makubwa ambayo wewe mwenyewe unaweza kuyatenda kwa mikono yako pasipo kujua. Cheki kijana Angel hapo, anageuka akiangalia mama yake akifariki, hana hata habari, hana shida, ni tayari amekwisha kukolezwa madawa hapo, haelewi. Unadhani kesho huyu akija kutolewa uchawi na akaelewa kwamba ndugu zake ndio aliyosababisha kuuliwa kwa mama yake na yeye ndiye aliyemuua mama yake, unadhani ni nini kitakachotokea? Ukisikia mtoto kamchoma kisu mzazi wake, ndio hapo. Lakini vipi kuhusiana na Kipara katika episode zinazofuata? Basi twende tuiangalie kwa pamoja mpaka mwisho na tuendelee kuifuatilia. Kwa kweli bonge la movie, bonge la movie, bonge la movie inamaanisha. Endelea kwa pamoja nasi. Jambo la msingi ni kusubscribe, like, share na kutana na notification. See you.
the next time.